Licha ya kuwa na kikosi kipana, lakini bado Simba imekuwa ikihusishwa katika mipango kuongeza wachezaji kadhaa, hasa katika nafasi ya ulinzi wa kati. Kuna walinzi bora wengi wamepita klabuni hapo, baadhi ni Deo Njohole, Selemani Pembe, George Masatu, Will Martin, Boniface Pawasa, Victor Costa na Kelvin Yondani ambaye kwa sasa yupo Yanga. Ni moja ya mabeki bora wa kati nchini na amedumu kwa muda mrefu katika ubora wake tofauti na walinzi wengine. Usajili wa Yondani kutoka Simba kwenda Yanga 2012 uliwauma Simba kiasi cha kulalamika kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, wakidai bado ana mkataba nao, lakini hawakufanikiwa. Simba ilipambana kuziba pengo la Yondani kuwasajili walinzi kadhaa kwa kipindi hicho, lakini wengi walishindwa kufikia ubora kama aliyouachwa na Yondani. Lino Musombo wa DR Congo alisajiliwa, lakini muda mfupi baadaye alishindwa kutimiza kile kilichotegemewa na wengi, kisha ikawa hivyo kwa Mkenya Pascal Chang, koma 2 Keita kutoka Mali. Chanzo kimoja cha habari kilizungumza na Yondani kuhusu kilichotokea na mambo mengine ikiwemo jinsi Simba walivyotaka kumshawishi kurudi Simba mwishoni mwa msimu uliopita. Yapo mengi niliyokutana nayo ndani ya klabu ya Simba. Hayo mengine ni siri yangu, nisingependa kuyaweka wazi. Kiukweli sikuwa na furaha na timu hiyo kabisa kabla ya kuchukua maamuzi ya kuondoka, na niliondoka kama mchezaji huru baada ya mkataba wangu kumalizika. Wakati ninaondoka, walijaribu kuweka vizuizi vya kunizuia kuondoka, ikiwemo kwenda kushtaki TFF wakisema kuwa nimesaini kimakosa Yanga, kuwa nilikuwa ndani ya mkataba, kitu ambacho siyo sahihi. Sikuwa na mahusiano mazuri kati yangu na benchi la ufundi kipindi hicho. Nakumbuka kocha alikuwa ni Mganda Bazena Moses, na baada ya kuona hivyo basi haraka nikachukua maamuzi ya kuondoka na kuungana na Yanga. Nilipokelewa vizuri na wachezaji, viongozi, mashabiki wa Yanga. Furaha iliongezeka baada ya kukutana na Cannavaro na Dil Harubu ambaye alikuwa nahodha wetu, hivyo nilifurahia maisha ya hapo. Nimepanga kuifanyia mambo mengi mazuri Yanga na nashukuru tangu nimefika hapa nimefanikiwa kuchukua makombe matatu ya ligi, makombe mawili ya Kagame na kombe la FA moja. Hivyo najisikia mtu mwenye bahati kubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Nikwambie tu kama ningekuwa ninataka kurudi Simba ningesharudi muda mrefu, lakini sijataka na sina mpango huo kwa hivi sasa. Akili na nguvu zangu zipo hapa Yanga. Yanga ni timu iliyonipa mafanikio makubwa tangu nilipojiunga nayo msimu huo, na hivi unaona maisha yanakwenda vizuri kutokana na Yanga. Hivyo kwa hivi sasa sifikirii kurudi huko nilipotoka. Kitu kingine ninachokifikiria kutofikiri kurudi Simba ni ukaribu niliotengeneza kutoka kwa viongozi, mashabiki wa Yanga wameniweka kwenye sehemu ya familia zao kwa kuisapoti kwenye kila sehemu ya matatizo yangu. Kama unavyofahamu, kuna maisha baada ya soka, hivyo mimi sitaki kutengeneza maisha yangu baadaye yawe magumu. Kama unavyofahamu, mimi nina familia, hivyo sitaki iteseke. Hayo yalikuwa ni ya beki kisiki wa timu ya taifa ya Tanzania, halikadhalika pia na klabu ya soka ya Yanga Kelvin Yondani, baada ya kuhusishwa na tetesi za kurudi tena Simba alipotoka tangu mwaka 2012. Hii ni Kidani Stars, mimi ni Abdallah Hamza. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, Kidani Stars. Usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kucomment. Asante.